Nakupenda sana lakini usiwachange jokes. Unajua sasa niko job. Sasa unaniweka kwa majaribu gani ya kibeba?
Ah, si majaribu.
Eh.
Nilikuwa tu nataka kuwashua kama unanipenda.
So ulikuwa unataka niseme Njeri?
Leo mambo vipi? Ni Lamonike hapa maze. Mimi kila siku nasema we are here to clean the street maze. Leo niko kita fulani na mshikaji fulani, mtoto mzuri kabisa, ukimwangalia ni Mnyamwezi yani, mali safi. So nataka tumpigie boyfriend wake simu tusikie kama anamcheat ama ako very loyal kwake. So mambo vipi Mamilo?
Poa.
Waitwa nani?
Naitwa Linet.
Oh, Linet. Sasa na mpenzi wako anaitwa nani?
Naitwa Elkana.
Elkana. Na mmedate for how long?
For one year.
For one year. Na hizi one year kumekuwa na changamoto zozote ama kila kitu kiko poa tu?
Ah, tumekuwa tu poa.
Oh, mko tu fine. So nataka leo tumpigie simu tusikie anasemaje, kama anakucheat ama ako loyal. So mimi nampigia simu akitaja jina lako tujue bado unapendwa kinyama, yani anakupenda kiukweli, sawa?
Ndio.
Uko tayari sio? Ngoja basi nikuwekee hii nini tufanye mambo. Hebu weka hiyo namba yake hapo. Weka yote, endelea. Oh, kumbe ulikuwa umenikopia tayari hapo. Hebu ngoja basi tumpigie tusikie anasemaje. Haya. Niweke loudspeaker kabisa kabisa. Tusikie kama unacheatiwa ama unapendwa. Umesema unaitwa nani?
Elkana.
Halo.
Hello, vipi bro?
Poa.
Ukoje bro?
Poa, naongea na nani?
Unaongea na Lamonike hapa?
Ni Lamonike.
Yeah, Lamonike.
Ah, mimi sikujui mimi, sina mtu najua kama Lamonike.
Oh, so ndo maana nimekupigia simu bro, ndo kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie.
Eh.
So unajua maybe nimepewa namba yako na mtu fulani, mshikaji fulani ambaye anakujua. So nadhani pia unijui, lakini pia ama YouTuber by the way.
Ati nini?
Mi ni YouTuber bro, mi ama YouTuber.
Eh.
So kuna vitu ambavyo huwa tunafanyaga. Yeah, so wewe ni Elkana ama naongea na mtu tofauti bro?
Hapa Elkana.
Oh, ni Elkana.
Ndio.
Si unaona nishajua jina lako, nishapewa hadi jina nijue. So niko na mshikaji fulani ambaye ni mpenzi wako.
Ati mpenzi wangu wewe, ati nini?
Mpenzi wako bro, alafu
Ongoja, ongoja.
ni mpenzi wako, kuna kitu ambacho ameniambia bro, kuna kitu ambacho ameniambia.
Ati mpenzi wangu mimi.
Okay, so unajua, okay, mi nakwambia bro, nafanyaga loyalty couples test kujua kama mpenzi wako anakucheat ama uko very loyal kwake, sio? Sawa bro?
Nakusikia.
Oh, ndo nasema so anataka kuna vitu ambavyo ameniambia nikwambie mwanzo.
Ati mpenzi wangu tena anafanya nini huko tena? Kwani amenipeleka kwa redio?
Bro, siko nimekwambia ni okay, ni ama YouTuber bro venye nimesema. Alafu kuna vitu ambavyo ameniambia nikwambie mwanzo.
Eh. Eh.
Okay, ameniambia nakupenda sana na unajua si mmedate for one year.
Ah, bro, kwani yako wapi huyo mpenzi wangu?
Tuko naye hapa so anataka kujua kama anakupenda unampenda kiukweli, na sababu yeye anakupenda ndo anataka kujua kabisa kama wewe pia unampenda. Huyu amesema
Eh. Eh.
anakupenda sana na pia naamini kuwa unampenda, so kuna vitu ambavyo ana zawadi yako kubwa sana ambayo anataka kukupa yani.
Eh. Eh, bro, mi naona hatuelewani.
What I'm trying to say ni anataka kujua kama unampenda kiukweli, lakini pia kitu ambacho ameniambia nikwambie ni anakupenda sana na pia ana feel like so lucky kupata mtu kama wewe bro, unaona? Na mazeni mimi ni mwanaume kama wewe, naomba tu nipe nafasi. Niko na mshikaji wako hapa, simkatii, simfanyii nini wala anataka tu ajue kama unampenda kiukweli. Of course si ati akutrust, lakini ni ile tu anataka kufeel poa zaidi ukimtaja jina lake.
Bro, ngoja kwanza.
So kitu
Ngoja kidogo, dakika moja, dakika moja, dakika moja, dakika moja.
Kwani uko busy bro? Ninaomba tu nipe dakika 2 bro, tafadhali. Dakika 2 peke yake, alafu nikuache ufanye kazi zingine.
Sawa, sawa, hebu endelea kuniambia basi.
Oh, so nasema anataka ajue kama unampenda kiukweli. Of course anakuamini vile nimekwambia. But ni ile tu anataka tu mtaje jina lake,
Bro. Tena
ukishamtaja ndo afurahi zaidi yani.
yes anajua mpenzi wake anampenda.
Okay, ndio maana okay, ashaniambia jina lako, si ni Elkana, si ndio maana nimekwambia ni Elkana.
Mm.
Wewe ndo mtu ambaye anampenda kiukweli na ni mtu ambaye anaamini kabisa ndo mpenzi ambaye wataishi naye milele.
Mimi mpenzi wangu mimi anaitwa Linet basi.
Oh, Linet.
Eh.
Hebu ongea na huyo Linet wako hapa.
Hello babe.
Poa.
Mambo?
Poa sana.
Oh, kumbe unanipenda.
Mimi nakupenda sana lakini usiwachange jokes. Unajua sasa niko job. Sasa unaniweka kwa majaribu gani ya kibebu?
Aa, si majaribu.
Eh.
Nilikuwa tu nataka kuwashua kama unanipenda.
So ulikuwa unataka niseme Njeri.
Hapana.
Sasa si unaona hii majaribu si poa.
Ama pia uko na Njeri.
Hapana, si unajua sasa si umesikia nimesema ni wewe.
Oh, sawa.
Sasa si nitakupigia simu ya masaa ingine tuongee.
Poa.
Usinifanyage hivyo, umefanya mpaka roho yangu imeshtuka, ilikuwa inadunda du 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 du.
Sawa.
Ah, bro.
Sawa sawa.
Mazee, asante mazee kwa kuwa very loyal mazee. Nimefurahi sana man.
Mimi sipendi majaribu kama hizo mimi.
Si majaribu bro, lakini sasa unamfanya umefanya kitu muhimu zaidi, sasa utamfanya akupende zaidi na najua sasa roho yake inadunda vizuri mzuri mzuri. Mzuri mzuri bro.
Sawa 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 bro, sawa tuongea.
Ah, fiti mazee, mtaongea naye kwa simu yake sasa, maana hii simu tu ndio ya Loyalty Couples Test bro.
Sawa sawa basi.
Ah, fiti mazee. Sasa asante mazee kwa muda wako.
Poa.
Na asante kwa kujibu in a good way man.
Poa.
Ah, fiti mazee. That's being a gentleman. Sasa nikuulize mama, Mamilo. Huyu mpenzi wako kumbe anakupenda kiukweli. Una feel aje akisema ni wewe tu Linet?
Na feel poa sana.
Unajifeel mtamu. Unajifeel sukari. Eh?
Eh.
Unajifeel kuwa ndo bingwa, yani ndo umempata mshikaji fulani mnyamwezi anayekupenda kiukweli, sio? Hmm?
Eh.
By the way, hata mimi nimefurahi sana sababu wanakupenda kiukweli na ni kitu ambacho ni kizuri sana pia.
Mm.
Nimeenjoy sana akikutaja Linet. Roho yangu pia imedunda vizuri maana mi most of the time nafanyanga loyalty couples ambazo wengi unapata wanakosana sababu wanataja sijui ni sijui Wanjeri sijui wa nini, lakini at least now uko very lucky kupata mtu ambaye anakupenda kiukweli, si ni kweli?
Ndio.
Na asante kwa muda wako mazee, nimeenjoy sana kuwa na wewe hapa karibu, na usimcheze pia, si ndio?
Siezi.
Bas, that's amazing mazee. Leo unajua asante sana kwa muda wako. So mazee, unajua leo nimekuwa kita fulani na mshikaji fulani mnyamwezi kabisa. Kusema kweli mtoto mnyama, mtoto mzuri kabisa, lakini vile anapendwa msee. Anapendwa kwa kweli, anapendwa sana. Na huyu jamaa wake sijui ni nani, nimesahau jina lake though. Lakini anampenda sana. Na asante sana kwa muda wenyu mazee, na thank you. Na msisahau kusubscribe. Na nyuma ya kamera ni mtu mbali, mtu mnyama, mnyamwezi, mnyamwezi kabisa ni Levyne TV. Na usikose pia kusubscribe to his channel mazee. Watu wangu wa power, akina Johncena Silver TV wako nyuma ya kamera. Noma sana.